نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهدي واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba tusaidie na kumwomba tusameh na kumwomba tuongoe na kumwomba tukinge na shari na udhaifu wa amali zetu na kumwomba tukinge na shari nafsi zetu na udhaifu na ubovu wa amali zetu. Hakika na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wake, ni mja wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni kigezo chetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na wafuasi wake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafata mwenendo wake katika masala mazima ya faradhi na sunna na kutosheka na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Amin amin. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma, allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na tuzuku fahamu, atuelimishe yanayotufaa na atufae kwa yale ambayo ametuelimisha. Yani kila mmoja wetu aweze kulifanya na kulifata na kulitekeleza lile ambalo kaelimika nalo, na kila mmoja wetu imma kumsomesha mwenzake au kumlingania au kumfahamisha kiasi cha uwezo wake ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia na yeye baada ya kujitahidi. Rabbana ighfir lana warhamna waliwalidina walilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum walamwat. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusame na turehemu sisi na wazazi wetu wawili na waumini wa kike na waumini wa kiume na waislamu wa kike na waislamu wa kiume waliokuwa hai na waliokuwa wamekufa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea katika kitabu hichi kitukufu baada ya Qur'ani Karim na Sahih Bukhari, na tupo katika mlango wa 122 hadithi ya 793. Hadithi ya 793 maarufu kama hadithi ya musiu sala, hadithi ya yule mtu ambaye alivuruga sala. Hadithi hii inachukuliwa ushahidi katika mambo mengi sana, na kwa sababu tunatumwa katika mlango kwa yule ambaye hatimizi kurukuu kwake na kusujudu kwake, kama alivyosema mlango babu amru nabii sallallahu alayhi wasallam alladhi la yutimmu ruku'ahu wa sujudahu. Imam Bukhari rahimahullah ameuita mlango ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameuita kwamba babu mlango amru nabii sallallahu alayhi wasallam, amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye la yutimu ruku'ahu bil i'ada, mtu mlango ambaye yule hatimizi kurukuu kwake katika bil i'ada na kurudia, yani kila anaporukuu hatimizi. Nini maana kutimiza? Yani hana itmiinan. Nini maana itmiinan? Yani hatulii. Vipi hatulii? Kwamba anaporukuu au kusujudu ile subhana rabbiyal azim wa bihamdi haitamki hata vizuri, amesharudi. Haenda kwenda kaza subhana rabbiyal a'la hatamki vizuri, amesharudi. Hadithi hii tumeisoma katika milango mingi sana, kwa hiyo nitapita juu juu halafu tutizame yaliokuwemo. Na hadithi hii katika masala haya hapa naonyesha Kwamba babu musiu sala au hadithi musiu sala, hadithi hii maarufu kwa yule ambaye anavuruga sala, anaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimrejesha akamwambia hajasali kwa sababu gani? Hana itmiinan, hana itmiinan, hana utulivu katika sala ile. Kwa hiyo tunakumbushana tena kwamba utulivu ni nguzo, ni faradhi, ni jambo la lazima katika sala. Kwa maana mtu yote atakayesali atakao hana utulivu, sala yake ni batil. Na ushahidi moja katika hadithi hii ya musiu sala. Kwa hiyo nitapitia juu madhali tushasoma sana. Hadathana Musaddid qala akhbarani Yahya bin Sa'id an Ubaidillah qala hadathana Sa'id al-Maqbari an abihi an Abi Huraira. Ametuhadithia Musaddid, amesema ametupa habari Yahya bin Sa'id, ametupa habari Ubaidillah, ametuhadithia Sa'id al-Maqbari an abihi, na amemsikia baba yake na amemsikia Abu Huraira. Kwa hiyo kuikumbuka hadithi hii, hadithi ya musiu sala, hadithi ya aliyevuruga sala, utaikumbuka kwamba hadithi imo katika Bukhari. Nani aliyomsikia kwa kifupi? Abu Huraira kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala gani? Masala mazima au mengi ya sala, mmoja likiwemo hili la kutulia. Dakhala almasjid, anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallam dakhala almasjida fadakhala rajul, aliingia msikitini na akaingia mtu. Fasalla thumma jaa fasallama ala nabii, akasali halafu akaja kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faradda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akarudisha salam. Faradda, akarudisha salam Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam au alayhi salam. Faqala, akasema irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rejea na usali, hakika kwa wewe hujasali. Thumma jaa fasallama ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alafu akarejea akasali, alafu akaja kumsalimia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akamwambia irji', rejea, fasalli fa innaka lam tusalli thalathan, mara tatu. Kwamba alikwenda kusali mara ya kwanza akamwambia rejea kusali hujasali, akaenda mara ya pili akamwambia rejea kusali hujasali, akaja mara tatu, akamaliza akasema walladhi ba'athaka, mara ya tatu akasema walladhi ba'athaka bilhaqqi, na apa kwa yule ambaye aliyekuleta kwa haki. Fama uhsinu ghayrahu fa'allimni, fama uhsinu ghayrahu fa'allimni, siwezi zaidi kufanya bora kuliko hiyo, basi nielimishe, yani nifundishe. Qala idha qumta ila salati fakabbir, utopo simama kusali basi sema Allahu akbar. Thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran, halafu usome kile ambacho kitakuwa ni chepesi kwako katika Quran. Thumma raqa hatta tatma'inna raqi'an, halafu urukuu mpaka uwe umetulia katika kurukuu. Thumma rfa hatta ta'tadila alqa'ima, halafu rejea usimame hatta ta'tadila, mpaka uwe sawa umesimama.
Da, mbona hivi? Huyu anasoma dua.
Ukizama hadithi hii, hapana pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwamba iqra surat al-Fatiha thumma sura ba'daha, au hapana pahala alipomwambia kwamba ukimaliza waladhdallina amin, waladhdallina sema amin. Baadhi ambayo madhehebu kama Ibadhi wanasema kwamba hapana katika musiu sala kwamba alimwambia amin. Moja katika ushahidi wao kwamba katika musiu sala, yule ambaye alivuruga sala hajamwambia some amin, lakini hiyo ndio ushahidi wao, moja katika ushahidi. Lakini ukitizama vile vile katika hapa hajamwambia soma sura al-Fatiha, soma sura al-Fatiha hajamwambia. Kwa hiyo huo si ushahidi. Katika hadithi hii kuna mambo ambayo amemwambia na kuna mambo ambayo hajamwambia, lakini haina maana kwamba sura al-Fatiha sio lazima katika sala, kwa sababu al-adilla tujma bil ahadith mukhtalifa, adilla zinakusanywa kwa hadithi tofauti, halafu unakuja ushahidi.
Kama hadithi ya Huwairith, yule kiongozi ambaye alikwenda na wenzake kwenda kujifundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusali, alimwambia usome sura Fatiha. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi zinachukuliwa. Kwa hiyo ushahidi kwamba useme amin sio kwamba ushahidi wa hadithi hii. Thumma iqra ma tayassara ma'aka min alquran, halafu usome ulichokuwa nacho ilichorahisi katika ulichokuwa nacho katika Qur'an, yani ulichokihifadhi katika Qur'an usome. Thumma raqa hatta tatma'inna raqi'a, halafu rukuu mpaka uwe umetulia umerukuu. Thumma rafa, halafu inuka, hatta ta'tadila, mpaka ukae sawa sawa. Hatta ta'tadila, tuna itmiinan katika rukuu na katika kutoka kwenye rukuu kuja kwenye kisimamo, baina rukuu na kwenda kwenye sujudu. Huwezi kuwa na utulivu ikiwa huna itidal, hujasimama sawa sawa. Thumma sujud hatta tatma'inna sajida, alafu sujudu mpaka umetulia katika kusujudu kwako, yani unasoma subhana rabbiyal a'la au subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu, unaisikia mwenyewe na unajua so subhana rabbiyal a'la, afu usharudi subhana rabbiyal azim, ulisoma haraka haraka, sala inakuwa batil. Thumma rafa hatta tatma'inna jalisa, alafu inuka mpaka uwe umetulia katika kukaa kwako, yani aljalsa baina sijidataini, kikao baina sijida mbili. Thumma sujud, alafu sujudu hatta tatma'inna sajida, mpaka umetulia kusujudu. Thumma fa'al dhalika fi salati kulliha, alafu yafanye hayo katika sala yako yote. Hadithi hii utakuta huyu mtu aliingia msikitini hajamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikwenda kusali halafu akaja akamsalimia Mtume. Kwa hiyo inaonyesha ukiingia msikitini, anasema Ibn Uthaymeen kwamba kama sio sala ya faradhi na hamna mtu mbele yako, kwanza unasali rakaa mbili, alafu kama kuna mtu ndio kuwasalimia baada ya sala, na ikiwa sala ya faradhi vile vile, isipokuwa kama kuna mtu mbele yako au mlangoni mnapishana. Kwa hiyo hutokimbilia kwenda kuwasalimia watu msikitini mpaka kwanza usali. Na hiyo ni ushahidi vile vile kwamba huyu mtu alikwenda kusali kwanza, halafu akaja akamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamwambia kwa nini uje kumsalimia kwanza ukasali. Safaradda alayhi, anasema akarudisha salamu. Kwa hiyo sio muhimu kusalimia, ni muhimu kwanza sala.